Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Shamba Shape Up imetembelea maeneo mengi ya ukanda huu: Kenya, Uganda to Shamba Shape Up Uganda na Zambia.
Welcome
Welcome
to Munda Makeover. Wakulima wamefuata ushauri wote tuliwapa katika msimu huu. Mlifanyia udongo wenu vipimo na kuongeza mbolea zilizopendekezwa na mbolea ya asili. Mmetumia mbegu zilizoidhinishwa ili kuhakikisha unapata mavuno bora. Mmetumia mbinu za kilimo hifadhi kama vile kutumia umwagiliaji wa tone kwa tone, kufunika kwa majani au mulching na kupalilia ili kuhifadhi maji na virutubisho katika udongo wako. Na sasa una mavuno bora kutoka kwa shambani mwako. Lakini je, unajua kuwa bado unaweza kupoteza mavuno kwa sababu ya kitu kinaitwa hasara baada ya mavuno, post-harvest loss?
Kweli Tony, mkulima anaweza kupoteza hadi asilimia 40 ya mazao yao baada ya kuvuna. Hivyo katika kipindi cha leo tutaona jinsi ya kupunguza au hata kuzuia hasara hizi. Kwa hivyo twende kazi. Kwanza tukaungane na Tony huko Makueni. Je, Tony, unakutana na nani?
Naenda kukutana na mtaalamu wetu Rosemary Babu kutoka Shirika la Chakula Duniani. Yuko hapa kumsaidia mkulima wetu kuepuka hasara baada ya kuvuna kupitia kukausha vema na kuhifadhi nafaka na dengu ya makande. Rosemary, bila shaka hii hasara baada ya mavuno au post-harvest loss inaathiri wakulima wengi katika bara la Afrika. Hebu tuambie ni kivipi?
Tunaona kwamba hapa Afrika asilimia 40 ya chakula chote ambacho wakulima wanakuza huwa kinaharibika. Na hiki chakula huwa kinaharibika labda wakati kinatoka shambani, vile ambavyo wakulima wanavuna hicho chakula, vile ambavyo wanakikusanya na kukipeleka kwenye ghala zao za kuhifadhi chakula, na hapo kwa ghala vile ambavyo wanaweka pale ndani. Kuna teknolojia ambazo ziko hapa Kenya kwa saizi, na leo tutaweza kuongea na mtaalamu wetu.
Rosemary amemwalika Howard Mugera kutoka AgroZ. Anakagua ghala la nafaka na mkulima wetu Karo. Karo ana magunia ya ndengu tayari kwa kuhifadhiwa, lakini je, yako tayari kuingizwa ndani au Karo anahitaji maboresho kwanza ndani ya ghala?
Ghala lako vile tumeliangalia lina mashimo mashimo ambayo panya zinaweza ingia ndani, wadudu pia wanaingia ndani, na hiyo inamaanisha kwanza kwamba quality ya chakula chako inaenda chini kwa sababu wadudu wa kila chakula chako inavunjika vunjika.
Kwa hivyo sasa, Rosemary, ungependekeza tufanye lipi?
Pale Karo tunaona uko na store. Tutaenda pale tutoe kile chakula kiko pale ndani, tukuoneshe jinsi unafaa kupanga ghala lako.
Si itakuwa mzuri sana Karo.
Nzuri sana.
Haya basi.
Nisaidia sana.
Haya basi. Bwana Howard, umuhimu wa kukausha zao ni mgani?
Kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba kile ambacho unachovuna kinapokuja kwa ghala kimekaushwa vizuri ili kuzuia ule unyevunyevu ambao ndio sababu kuu ya aflatoxin.
Ile mbinu ambayo wewe kama mtaalamu ungependekeza kwa wakulima wadogo watumie ambayo ni rahisi ili wahakikisha kwamba nafaka zao imekauka kabisa kabisa, una njia gani?
Bidhaa kama hizi ni kama tandarua.
Hebu tuende tuone, tukaribie tuone, ndio vizuri tujue. Umuhimu wa kutumia jinsi hii ni gani?
Umuhimu wa kutumia tandarua ya AgroZ ni inasaidisha kukausha maharagwe yako ama ndengu kwa Kwa haraka sana. Na hizi ni kwa sababu ya vitu kadhaa. Rangi ya kijani kibichi inasaidia ile kuabsorb jua ndiposa kuwe na joto ya kutosha ya kukausha nafaka kutoka chini.
Kwa hivyo miale ya jua inapiga, alafu inanyonya hiyo
Miale ya jua inapiga, kisha tandarua inanyonya, inatengeneza joto ambayo itasaidia kukausha nafaka.
Haya basi, Karo, nafaka yako ukishaitoa kwa shamba unahifadhi wapi?
Nahifadhi kwa gunia zile tu za kawaida.
Ningependekeza wakulima watumie mifuko ya hermetic bag. Hii safu ya ndani imetengenezwa kuzuia wadudu ambao wanaweza taka kuharibu nafaka ambayo imehifadhiwa kwenye gunia. Kwa hivyo itazuia wale wadudu ambao dawa inafaa kuwaua kupitia njia ya kuwanyima hewa, kisha wataangamia wakiwa ndani ya gunia.
Mfuko wa ndani unapofungwa vizuri unazuia hewa kuingia. Wadudu waliopo ndani tayari watakufa, na gunia ngumu la nje litazuia wadudu wapya kuingia ndani. Kwa namna hii hawatakula nafaka yako, hivyo hakuna haja ya viuadudu. Hata bora zaidi, bado gunia linaweza kutumika mpaka misimu mitatu. Lakini je, kama una nafaka nyingi sana na ghala ni ndogo?
Hapa tuko na plastic hermetic silo. Hapa ndani unaweza weka gunia kama 6 ya kilo 100. Ina kifuniko chake, ina mshipi wake hapa ndani, inasaidia hewa isiingie ndani. Na hapa chini kuna mahali ambapo unatolea chakula. Wakati umeweka nafaka yako hapa ndani, unafunga vizuri, unachukua hii sili ya juu, hewa sasa haiwezi ingia ndani. Baada ya siku 7, wadudu wote ambao walikuwa ndani watakufa.
Hiyo ni teknolojia mzuri sana.
Yeah.
Na mimi nitafurahi zaidi nikiona ghala vile ambavyo ulisema tukarabati. Sawa sawa.
Haya, sawa.
Haya, twende tuone. Inavutia sana. Magunia yamenyanyuliwa kutoka kwa sakafu na mbali na kuta ili yawe makavu na mbali na panya ambao wanaweza kuingia. Na kwa kutumia magunia ya hermetic na silos, wakulima wanaweza kuhifadhi nafaka zao muda mrefu, na hivyo wanaweza kuuza wakati bei iko mzuri.
Asante sana Tony. Sasa hebu tukaangalie masoko. Kupata soko la faida kwa ajili ya mazao yako kunaweza kuwa na changamoto, haswa sote tunapovuna kwa wakati mmoja. Hata hivyo, kufanya kazi kama kikundi au shirika kunaweza kusaidia katika kutafuta bei nzuri kwa ajili ya mazao yako, hususan tunapokusanya mazao pamoja na kuuza kwa mnunuaji mmoja mkubwa. Hii itahakikisha unauza mazao yako yote kwa bei nzuri. Lakini kiwango cha mazao yako kinahitaji kuendana na viwango vya mnunuzi wako, la sivyo mnunuzi anaweza kukataa mazao yako. Sasa swali ni nini kinaweza kufanya hawa wanunuzi kukataa mazao yako? Hebu tuungane tena na Tony na mkulima wetu Samuel katika kaunti ya Homa Bay ili kujifunza zaidi.
Ni wakati wa kuvuna na wakulima wanaleta nafaka zao kuuzia wakusanyaji wa karibu. Na huyu hapa ni Helen Oyare, mfanyabiashara wa mtama. Anahitaji kuwa na uhakika nafaka anayonunua ni ya kiwango bora. Kama sivyo, wanunuzi kama viwanda vya pombe wataukataa. Mtaalamu wetu siku ya leo ni Charles Manara, mtaalamu wa usalama wa viwango bora vya chakula. Vizuri. Na huyu hapa Helen kujiunga nasi. Kwa nini ni muhimu kufanya ubora na pia usalama wa chakula?
Ni muhimu kwa sababu kwanza sheria ya Kenya inasema kwamba mtu haruhusiwi kuuza chakula ambacho si bora na si cha salama. Na hii sheria ndiyo inayounda zile zinaitwa standards ama viwango vya chakula vya ubora na usalama.
Na ni Kenya tu peke yake.
Kuna East African Standard ambavyo ni viwango vya kikanda na kuna international standards, viwango vya kimataifa.
Helen, kuna wakati ambapo wakulima wanaleta nafaka zao hapa alafu mnazikataa kama wanunuzi. Ni kipi kikubwa ambacho kinafanya nyinyi mseme hamtachukua mtama kutoka kwa mkulima, hamtamnunulia mtama?
Mtama huo anauleta lazima uwe msafi. Nikimwangalia usiwe labda na vitu kama udongo ndani ama chochote ambacho sio mtama ama kinachoweza kudhuru maisha ya mwanadamu. Ya pili pia nikiangalia mambo ya usalama, naangalia kweli kama huu mtama umekauka, umekauka kiasi gani, kama umekauka sawa, ambapo ikiendelea kuiweka haitakuwa na madhara.
Unyevu unaharibu nafaka kivipi?
Unyevu hautakikani kabisa kwa nafaka kama umepita kile kiwango kilichowekwa kwenye standard. Manake unyevu unafanya mazao kuharibika au kuwa na wale wadudu wanaosababisha aflatoxin. Kwa hivyo kiwango chake kinastahili kuwa chini.
Kumbuka wakulima, kuepuka nafaka yako kukataliwa. Fuata mbinu mzuri za baada ya mavuno. Hifadhi mazao kama mahindi unapovuna, kisha kausha vyema kutumia tarubai au chandarua. Tumia mashini ya kupukusua kwa ajili ya matokeo mazuri na hifadhi kwenye magunia maalum ya hematic. Weka mbali na sakafu na kuta. Sasa tunahakikisha vipi nafaka hiyo imekauka vizuri?
Shirika la Chakula Duniani linawahimiza wakulima na wanunuzi wawe na kifaa chao cha kupima unyevu ili wazuie kupoteza pesa zao kwa kununua mazao ambayo yamepita kiwango cha unyevu kinachostahili.
Kifaa cha kupima unyevu kiko sahihi na kitaonyesha kama kiwango cha unyevu kwenye nafaka yako ni sawa kwa ajili ya kutumika au kula. Kwa kawaida, nafaka haitakiwi kuwa na zaidi ya asilimia 13.5 ya unyevu. Wasiliana na mnunuaji wako kuhakikisha anahitaji kiwango gani cha unyevu. Hebu tuone kinafanya kazi namna gani.
Kwanza jaza kopo. Utafanya hivi baada ya kuchukua sampuli zako vile wewe hufanya kutoka kwenye magunia. Jaza mpaka hapa. Irudishe kwenye mashine. Ifungue. Halafu mtama itamwagika ndani. Kama uko tayari, bonyeza Enter. Kisha kitakujulisha kiwango cha unyevunyevu.
Asilimia 12.6 inaonekana vizuri. Itasaidia wanunuzi kama Helen kuhakikisha nafaka inafikia kiwango sawa. Haya basi, kuna vile mkulima anaweza kupeleka mtama wake au nafaka yake ipimwe, na ipimwe kila kitu mpaka kuvu ya aflatoxin, ipimwe unyevu.
Kuna mahabara ya kibinafsi na kuna yale ya serikali. Kwa mfano ya serikali ni kama Kenya Bureau of Standards, kuna shirika la usalama wa mimea KEPHIS, KALRO, wote wanapima hivi vitu vyote katika mazao.
Helen ameshawishika na nadhani mkulima wetu pia.
Itabadilisha maisha kwa sababu nitaleta mtama ambayo nina hakika naye, mnunuzi hawezi akanifukuza naye ama hawezi akanilazimisha nikaushe tena.
Kivipi?
Hakika
Na pia utakuwa una uhakika wa kujua ni pesa ngapi ambazo utapokea, na hiyo ni kumaanisha faida nyingi.
ambayo ninastahili kupokea. Ndio.
Kwa hivyo kujiunga kwa pamoja kwa vikundi, kupata masoko mazuri na kununua vitu kama mashine ya kupukusua na kupima unyevu ni hatua mzuri kwa wakulima wetu ili kuepuka hasara baada ya mavuno na kupata dhamani kutoka kwa mavuno yako.
Lakini je, itakuwaje kama hali ya soko sio nzuri? Baada ya mapumziko, tutajiunga na wakulima wetu huko Zambia na kujifunza jinsi unavyoweza kupata pesa zaidi kutokana na mavuno yako, na kisha tujionee jinsi ya kulinda nafaka zetu kutokana na kuvu haribifu unaoitwa aflatoxin.
Tuonane baada ya mapumziko
Karibu tena.
kwenye Shamba Shape Up. Katika kipindi chetu cha leo tunaangazia jinsi ya kuepuka hasara baada ya mavuno. Tumeona jinsi ya kuhifadhi nafaka zako vizuri huko Makueni na kuuza nafaka zako kwa mkusanyaji katika kaunti ya Homa Bay ndani ya Kenya.
Katika sehemu hii tutaona jinsi ya kulinda mazao yako kutokana na aflatoxin huko Uganda. Lakini kwanza, hebu tuungane na Kozi wenzetu kutoka Zambia kupata vidokezi kuhusu kuongeza thamana ya mazao.
Kupata soko na bei mzuri kwa ajili ya mazao ya shamba inaweza kuwa changamoto.
Je, wakulima wanaweza kufanya nini ili kusaidia kumudu hasara baada ya mavuno na ushindani mkali kwenye soko? Nimemuita Sipwe Haninga kutoka Better World Innovation kusaidia wakulima kujifunza zaidi.
What do you
Unauza nini katika eneo lako hii?
Tunakuza mahindi, maharage ya soya, matango au cucumbers na njugu.
Wow.
Wow! Unauza wapi mazao yako?
Tuna soko pale Mandevu, hapo ndipo tunapouza mazao yetu.
Unafanya nini na mazao yanayobakia?
Tunahifadhi kutumia mbinu zetu za kitamaduni au kizamani, mbinu za kiasili, hizo ndio sisi hutumia, japo baadhi huharibika. Na pia ikibaki, tunapeleka nyumbani kwa matumizi.
Right.
Sasa Sipiwe, linapokuja suala la kutafuta masoko, unatoa ushauri gani kwa ajili ya hili kundi nzuri la wakulima wa siku ya leo?
Unajua, uuzaji ni maarifa. Kwa hivyo, sio rahisi kwa kila mmoja wetu kupata soko na kuuza kila kitu alichonacho. Kuna ushindani mkubwa huko nje na ni kupambana sana.
Tumeongelea kidogo kuhusu suala la soko. Kuongeza thamani ni nini?
Kuongeza thamana kwa kile ulichonacho. Unajua, kukamilisha katika hatua inayofuata ambayo itakupa kipato zaidi kuliko mazao mabichi yanavyokupa. Kama unaongeza thamana ya kitu, unaongeza gharama ya hiyo bidhaa pia. Kila bidhaa ambayo hawa wakulima wanakuza ina thamana ambayo inaweza kuongezwa, na unavyozidi kuongeza thamana ya kitu, ndio unavyoongeza pesa unazoweza kupata katika bidhaa yako. Unaweza kuongeza thamana kwenye njugu kwa kutengeneza unga wa njugu. Unaweza kuongeza thamana kwa kusaga kuwa siagi ya karanga, na kisha pia unaweza kutumia kama kitafunwa. Hizi sio njugu za kuchoma, ila za kukaanga. Hivyo kama ukiangalia thamana ya hizi njugu muonekano, si zinatamanika? Sio? Hivyo sijui unauza bei gani mkebe wa njugu?
Tunauza kwacha 80.
Hizi ni zilizotolewa maganda. Na je, zisizotolewa maganda?
Kwacha 20.
Huo ndio uzuri wa kuongeza thamana.
Ili kupata maana kamili, hebu tufafanue. Wacha tuangalie umuhimu wa kuongeza thamani katika mazao. Tumeona jinsi gani kwa kutoa maganda tu unaweza kupata faida zaidi. Je, itakuwaje ukifanya zaidi? Hebu tuchukue mfano kwa pakiti ya njugu za kukaanga. Unapouza njugu zako moja kwa moja kutoka shambani, utauza kilo 1 ya njugu kwa shilingi 150. Kama ukizikaanga na kufunganisha njugu katika pakiti ya gramu 100, unaweza kuuza kwa shilingi 50 kwa kila pakiti. Hiyo ni shilingi 500 kwa kilo 1 ya njugu. Hapo kuna tofauti ya shilingi 350, sababu ya kuongeza thamani. Naweza kufanya hivi nyumbani kwangu?
Can I do this?
Ndiyo, unaweza. Dada zangu hapa watakubaliana na mimi kwamba tunaweza kupata huu unga kutoka nyumbani kutumia kinu. Kila nyumba ina kimoja. Na kisha pia tunaweza kupata hizi kutoka nyumbani kwa sababu ni kuloweka tu njugu katika maji, kutoa maganda na kisha unaweza kusaga na kila nyumba itaweza kuzalisha kama hivi.
Je, thamani gani tunaweza kupata kina mama wakifanya kazi pamoja?
Kwa pamoja, mnaweza kupata zaidi kuliko unavyoweza kupata peke yako. Kwa ushirika, jinsi mlivyojiunga kukipata kisagio, mna kivungulio hapa. Hivyo hivyo ndio namna mnaweza kufanya kazi pamoja na kupata pesa kwa ajili ya mashine ya kusagia siagi ya njugu.
Kwa kufuata ushauri wa wataalamu wetu, kuna hatua unazoweza kuchakata nayo bidhaa zako ukazifanya kukaa muda mrefu na kuuza kwa bei mzuri.
Tukiangalia nyakati tunazoishi sasa, kumekuwa na mabadiliko mengi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hebu fikiria hali ambapo tunaamka leo, tunasubiria mvua na hainyeshi. Nini kitatokea? Njaa. Njaa itatuvamia nyumba zetu na kisha kina mama ndio watabeba mzigo huo. Ikitokea mvua ni isitoshe, unapata janga la ukame. Hii italeta hatari na msongo unaokuja na hali ya hewa. Ila wewe utaweza kuuza mazao yako na kuendelea kuishi na kusogea hadi mvua zije tena, na kisha utapata mavuno mengi.
Kuongeza thamani ya mazao yako kunafanya upate kipato kizuri, kuongeza muda wa mazao kuwa sawa katika nyakati hizi ambazo haziwezi kutabirika.
Niaje wasee, naitwa Elias and I'm passionate about agriculture.
Aje aje wasee, mi naitwa Magi na ukulima ni usanii kwangu. I don't know. Have you heard of Shamba Shape Up podcast?
If not, you can listen to the Shamba Shape Up podcast for all farming information.
Yes, from planting to harvesting and from breeding livestock all the way to the marketing stages.
Here is the best part. Unaweza sikiza na mokoro wako, mabeshte zako, from anywhere at any time. Bora uko na tenje na internet iko poa.
Yes, and to join us, go to Shamba Shape Up podcast na ukumbuke, ngoma moja, episode moja.
Goma moja,
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na chini zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Hii itanyesha Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado. Maeneo ya chini ya Garissa yatapata mvua ya hadi milimita 15 katika wiki. Kaunti za pwani zitapata mvua kidogo ya hadi milimita 15 katika wiki. Hii inajumuisha Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta. Katikati mwa Kenya kutapatikana mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika wiki. Hii itanyesha Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu na vilevile Nairobi na Kiambu. Maeneo ya Laikipia na Nyandarua yatapata mvua ya hadi milimita 15. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kutapatikana mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki. Hii inajumuisha maeneo ya Pokot Magharibi, Uasin Gishu, Marakwet, Nandi hadi Nakuru. Turkana, Samburu na Narok zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Maeneo ya Magharibi na Nyanza yanatarajia mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Homa Bay, Kisumu, Nyamira na Kisii. Kwa utabiri wa kina wa hali ya hewa wa eneo lako na vidokezi zaidi vya kilimo, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Asante sana Brenda. Sasa hebu tukaungane na Frob huko Uganda wakati anapambana na usumbufu halisi inapokuja mambo baada ya mavuno.
Uhifadhi mbaya huhatarisha mavuno yetu ya mahindi kutokana na wadudu, panya, unyevu na kuza kuvu la aflatoxin ambalo linaathiri viwango vya ubora. Lakini ingekuwaje kama tunaweza kusuluhisha hili tatizo mazao yakiwa shambani? Leo tuko kijiji cha Omukati, parokia ya Embere, wilaya ya Chiruhala, na tunamtembelea Nuwagaba Henry na watoto wake wawili.
Nina tatizo kubwa sana ya mahindi kuoza shambani. Hivyo, wakati wa kuvuna, tunapata yanaozea shambani. Mengine yako sawa, lakini mengine yameharibika. Hii inanipunguzia mahindi yangu. Je, nitafanyaje shambani?
Tunakutana na Semalulu Frank kutoka IITA kutuonyesha jinsi ya kuzuia hili.
Bas, hili ndilo tatizo nililokuwa nikiongelea.
Aha, Bwana Frank ndio mtaalamu.
Hii ni dalili ya aflatoxin.
Aflatoxin ni nini?
Aflatoxin ni sumu. Sumu hili linatolewa na aina spesheli ya kuvu. Kuvu hili hutoa ukungu wa kijani kibichi. Ukungu huu unapatikana shambani. Hii inafanya mazao yako kuwa sumu na hatari kuliwa na binadamu hata na wanyama. Kwa mfano, ukila mahindi yenye dalili ya kuvamiwa na kuvu hili, basi uko katika hatari kubwa sana ya kukula aflatoxin yenyewe, na hii huleta saratani ya maini.
Aflatoxin ni hatari sana. Inapoliwa inaweza kusababisha saratani, na wakulima hapa Uganda wanapata hasara kila mwaka.
Kweli kabisa, aflatoxin zinajulikana kwa kusababisha kudumaa kwa watoto na pia kugandamiza kinga katika mwili yao na kupunguza uwezo wao wa kupigana na magonjwa. Athari nyingine ni kwamba inaweza kusababisha saratani. Shida ni kwamba aflatoxin ama sumu hii haiwezi kutolewa kutoka kwenye chakula kwa kuipika wala kuichemusha. Hivyo huwezi kusema kwa vile nitaenda kuipika basi nitaiondoa hizi sumu kwa joto. Hapana, lishe likishavamiwa na aflatoxin limeharibika kabisa. Mara nyingi tukiona mahindi hayana rangi sahihi, huwa tunaamua kuwapa wanyama, na hii sio vizuri, kwa sababu ukiwapa kuku chakula ambacho tayari kina sumu ya aflatoxin, basi itatokea kwenye mayai, na wewe ukila yai hilo utakumbana na matokeo.
Inasambaa vipi?
Ukungu wa kijani unapatikana kwenye udongo na hapo ndipo inavamia mazao yako. Pia inaweza kusambazwa na upepo. Mmea unapokuwa huwa tayari imevamiwa na aflatoxin na huwa inaotea tu ndani ya mmea mpaka wakati wa kuvuna. Kuvu hili la sumu huendelea kukua ndani ya mmea na muda unapofika wa kuvuna, basi mmea wote huwa umeathirika.
Inaathiri tu mahindi au mazao mengine pia?
Inaathiri mimea mingine pia, kwa mfano mtama, njugu na hata simsim.
Bwana Frank, kama ulivyosema, haianzii hapa baada ya kuvuna. Umesema inaanzia shambani. Nawezaje kuidhibiti huko shambani?
Aha, tuna suluhisho ambalo litaenda kusaidia kupambana na vizalishi vya sumu ya aflatoxin na inaanzia huko shambani na inaitwa Aflasafe.
Aflasafe?
Ndiyo, Aflasafe imetengenezwa hususan kupigana na vizalishi vya sumu ya aflatoxin katika shamba. Ni kidhibiti cha kiasili au kibiolojia. Inashirikisha mtama wa kukaanga. Inakaangwa ili isiote na pia inawekwa rangi maalum. Hii ni rangi ya lishe au upako maalum, ila ina madawa ya asili na inatumika kwa mtama kama kibebeshi na kiuakuvu. Kinawekwa kwenye shamba la mahindi, mtama, njugu au mimea ambayo inaweza kupata kuvu la aflatoxin.
Je, unatumiaje Aflasafe kwenye shamba?
Tunaweka Aflasafe kwenye shamba kwa kusambaza. Unafika kwenye shamba lenye mimea yakiwa na wiki 2 hadi 3 kabla ya kutoa maua, na kisha unasambaza hizi mbegu za mtama zilizofunikwa kwa dawa. Dawa iliyofunika mtama itaenea na kusambaa kote shambani na kunyima kuvu au ukungu wa aflatoxin nafasi ya kujitokeza kwenye udongo na kuvamia mimea yako.
Coming out from the soil to come and infest our crop.
Kila wakati ni kitu kizuri cha kufanya pale unapoona haya mahindi yaliyoathirika na uyaondoe. Usichanganye yaliyoathirika na masafi, kwa sababu yaliyoathirika au yaliyobadilika rangi yatakuwa kama chanzo cha maambukizi. Hii kuvu mbaya itatoka kwa chakula ambacho tayari kina sumu ya aflatoxin na kisha kuathiri mahindi masafi.
Kwa matokeo mazuri daima fuata mbinu nzuri za kilimo biashara.
Hii, Frob, kwani kumeendaje?
Nimefurahi kwamba akiwa na Aflasafe, Henry ataenda kuwa na mahindi yasiyo na sumu.
Najisikia vizuri sana kuhusu hili.
Huu ni mwanzo wa safari ya kilimo yenye mafanikio.
Asante Frob na Agi kwa taarifa zaidi kuhusu wapi kwa kupata Aflasafe wakati unapojiandaa kwa msimu wa kupanda. Tafadhali wasiliana na iShamba kwenye nambari 0711 082 606.
Jiunge nasi wiki ijayo
tukijifunza namna nyingine tunavyoweza kupata kingi kutoka kwenye mashamba yetu katika Shamba Shape Up.